Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, babake Baby James anayefahamika kama Michael Omworo Ombui aliweza kuzikwa kule Kisii County, pale ambapo anatoka maeneo ya Nyaribari Masaba constituency, Kiamokoma village, na haya mazishi yake yaliweza kuhudhuriwa na former governor of Nairobi Mike Sonko, ambaye baada ya baba ya Baby James kuweza kuuawa kinyama machoni mwa Baby James, aliweza kumwadopt huyu mtoto na kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata kile kitu ambacho anakipata na kuhakikisha kwamba anarudi form. Amekuwa akimfanyia therapy pale na wamekuwa aki hang out na kuhakikisha kwamba huyu mtoto ameweza kurudi sawa sawa. Na Mike Sonko alienda na kushare some photos za mazishi ya huyu baba ya Baby James, na akaweza kuachilia ujumbe kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo aliweza kudokeza kwamba Baby James ni mtoto shupavu sana. Wacha niweze kusoma jinsi ambavyo Mike Sonko aliweza kuandika hapa hivi. Alisema, "Baby James is a very strong boy. We laid his father to rest at Kiamakoma Village, Nyaribari Masaba constituency in a very emotional ceremony. The late Michael Omworo Ombui, the biological father of Baby James, was tragically stabbed to death by thugs in front of his son in Mathare Area 4. I facilitated and fully covered the burial expenses from Nairobi. This was the first time Baby James was visiting his shags. He hadn't met his grandparents since birth. However, the devil is a liar, because just like the case of Baby Satrin and his brother Gift Osinya, I have officially adopted Baby James. He has been in very deep trauma due to his father's tragic death. I will take care of him like my own son. He will now be part of my family. I will continue seeking justice on his behalf until all the culprits who killed the only person he knew as a parent in this world are brought to book. May the soul of his father rest in everlasting peace." And Kenyans hawakuachwa nyuma na kuweza kushare words of encouragement kwake Mike Sonko. Walisema hivi: "Mighty God, may heavens be kind to Mike Sonko and give him all the blessings bestowed to him and his generation. We pray that the killers of these boys' only parent never know peace. God, we trust the boy shall grow and testify your goodness upon his life. Amen." And lastly, Mwangi Enagi commented, "Another day to cry with a stranger is well. May he rest in eternal peace."